Hujambo mpenzi mtazamaji wa Pena TV, nikukaribishe katika kipindi cha Jungu Kuu, kipindi ambacho hukujia kila siku ya Jumatatu, ambapo huzungumzia masuala mbalimbali ikiwemo historia za watu maarufu, sanaa na wasanii pamoja na wataalamu mbalimbali. Na leo katika studio zetu tunaye mgeni wetu ambaye atatueleza jina lake na kazi zake. Karibu.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa jina naitwa Bakara Khamis Kombo, na niseme kwamba katika kazi zangu mimi ni fundi uwashi kwa jina moja, kwa jina jingine tunaita mason. Kwa hiyo nipo katika wilaya hii ya Micheweni ndani ya jimbo la Wingwi, na ninafanya harakati zangu in general kwa Pemba nzima, popote pale ambapo kwamba nitabahatika kupata shughuli hiyo ya ujenzi.
Na tumeona kwamba hivi karibuni waziri wa elimu alikuwa na ziara kutembelea miradi mbalimbali ya kimaendeleo. Na wakati wa kutembelea miradi hile alisema kwamba hakuridhishwa na miradi hile ambayo inasimamiwa na vikosi. Labda kama ni fundi wa kawaida, unasema juu ya hilo?
Mi niseme tu kwamba serikali kama serikali haikujipanga kwamba tunataka kufanya kazi kwa maslahi ya taifa na wananchi. Imepanga kwamba sisi tunataka kufanya kazi, lakini maslahi haya yaende bado kwa watumishi wa serikali, kwa sababu nahisi kwamba siku zote raia ambao kwamba hatuna ajira za kudumu huwa tunapata ajira zetu aidha kupitia watu ama kupitia serikali. Lakini kwa leo hii kama serikali imeamua kubana zile nyanja za watu ambao kwamba hawana ajira, wakawapelekea wale wale watu wanao ajira, ni sehemu moja kwanza ya kudhoofisha hali za wale wajasiriamali. Kivinginevyo, hali ya kuwa tuliambiwa kwamba wajasiriamali wataangaliwa kwa jicho la huruma, na hisi hii ndiyo huruma ambayo kwamba imeonwa. Lakini pia niseme kwamba serikali kama serikali kwa vile imekurupuka kufanya vile, kwa sababu naamini kama walilenga kwamba sisi tunataka kuandaa mazingira ya kujiwezesha kitaifa, tufanye mambo kwa kubana bajeti ili fedha zile ziweze kutumika kwa matumizi mengine ya serikali, ni sawa, lakini kwanza kinachohitajika ni elimu. Huwezi ukamchukua mfuga kuku ukamwambia kwamba akawe pilot, wala huwezi ukamchukua mvuvi na ukamwambia kwamba yeye ende akafanye kazi pengine ya benki. Hichi ni kitu ambacho kwamba hakiwezekani. Sasa kama serikali imechukua kazi na ikapeleka kwenye vikosi ambavyo kwamba sisemi kwamba hakuna watu wenye uwezo wa fani hizi, lakini sifikiri kwamba kwenye pengine kikosi cha KM ama KVZ haiwezekani kwamba kukawa na mafundi 1000, yani kikosi cha watu 1000 na wote ikawa ni mafundi. Hili haliwezekani. Lakini isitoshe kwamba sisi ni wa raia wananchi ambao kwamba tulikuwa tunapata riziki zetu kupitia majengo kama mashule, hospital na majengo mengine mbalimbali. Na humu tuliambiwa kwamba hatuwezi tukapata kazi zile mpaka tuwe registered, na tukafanya hivyo, tukajisajili kwa pindi itakapotokezea zile fursa tuweze kupata. Lakini imekuwa ni tofauti kwamba we unatakiwa ukate leseni za biashara, lakini mwisho wa siku itakapofanywa ile biashara kuletwa, hupewi wewe mfanya biashara, anatafutwa mtumishi wa serikali, anaambiwa fanya biashara. Hichi ni kitu ambacho kwamba kwa kweli wajasiriamali ama wananchi wa kawaida kinaturudisha nyuma.
Mpenzi mtazamaji wa Pena TV, kumbuka kipindi hewani ni Jungu Kuu. Lakini tumeshuhudia kwamba waziri mwenyewe alisema kwamba tenda hizi wanakuwa wakipewa watu ambao ni mafundi wa kawaida. Na wewe unasema kwamba hamupewi, labda je, ni akina nani ambao wanapewa hizi tenda?
Mi niseme ni kweli kazi zinapewa mafundi wa kawaida, Kwa sababu mafundi tumegawanyika sehemu nyingi tu, na hata tukichambua kwamba kazi moja tu tuseme ya uvuvi, wengi wanaokwenda baharini kwa jina la kawaida kwetu si tunawaita wavuvi, lakini mule mna nahoza, mna madaiva, yani vitengo tofauti, si kwamba wote wana vitengo sawa. Sasa na sisi kiupande wetu kuna mafundi ambao kwamba wanapewa zile kazi, lakini sasa je, wanapewa mafundi kazi kwa maslahi ya mafundi au kwa maslahi wanaotoa kazi zile? Leo hii tujalie unamchukua fundi wa mitaani ambaye kwamba pengine kakaa miezi mitatu minne hana kazi, unamlipa shilingi 15,000 kwa siku, hana kazi, atafanya ile kazi. Lakini tuchukulie, je, ile 15,000 ndio inayo halisi kwa miradi vile ilivyoletwa, ina muhalisi yule fundi aliyepewa kazi ile? Lakini ukiachana na fedha, pengine na fedha na fundi husika aliopewa ile fedha, lakini je, fundi na utendaji wa ile kazi inayotakiwa ifanywe, je, yule fundi anaweza kukidhi vigezo kwenye ile kazi husika? Sasa mi niseme tu ni watu wamekaa wakapanga mipango yao, ni njia gani tutajipatia fedha kwa njia rahisi, alimradi watu watuone kwamba tunafanya jambo kwa maslahi ya taifa, lakini ukiliangalia in short kwamba ni maslahi ya watu binafsi na si kwa maslahi ya taifa. Kwa sababu tujalie shule zinazojengwa ndani ya wilaya ya Micheweni, fedha wanazopewa mafundi kwa banda moja pengine linajengeshwa wastani wa shilingi milioni 2, wakati kosti ya banda lile si chini ya milioni 50 ama milioni 25. Leo fundi wa kawaida unampa milioni 2 kuanzia foundation hadi pengine ya kukabidhi jengo lililokamilika. Mi niseme ni udhalilishaji na unyanyasaji, na ni jambo ambalo kwamba haliwezi likatupeleka mbele sisi ambao kwamba tunapewa kazi zile, haliwezi likapeleka mbele taifa, na in short kwamba ni hasara juu ya hasara. Niseme hivyo.
Okay, asante. Hebu tuambie, na kwa sasa ambao kwa hapo zamani mlikuwa miradi ile mkiipewa, je, kwa sasa ambao kwa hamuipate tena, labda hali zenu za maisha zikoje?
Sisi tuseme kwamba hali za maisha ni mpango wa Mungu. Kwa hiyo Mungu analolikadiria yeye Mwenyezi Mungu kwa mja wake basi ni lile lile. Si tukikosa kazi pengine za SMZ kupitia miradi ya ujenzi wa ma school tutapata riziki nyingine anyway. Lakini sasa tuseme kwamba si riziki tunapata, lakini je, taifa linavuna nini kupitia lile ambalo kwamba linafanyika? Tuseme ni hasara, kwa sababu fedha ni nyingi zinazotolewa kwa maslahi ya taifa, lakini nyingi ni zinazoliwa ama majengo yanayojengwa hayakidhi vigezo. Kwa hiyo tuseme ni athari. Baada ya leo tumejenga banda, kesho kutwa banda hilo hilo lige lifanyiwe repair, kesho kutwa nyingine lifanyiwe repair, fedha ambazo zingemudu kufanya majukumu mengine, si tunarudi nyuma siku hadi siku badala ya kwenda mbele. Mi niseme tu kama hili pengine ni rais ama ni mawaziri walishauriwa, kwa kweli wameshauriwa vizuri, lakini hatuwezi tukafikia lengo la ushauri huu ambao kwamba umetolewa, kwa sababu sisi tukibanwa ambao kwamba tunalipia kodi, kodi zetu hizi zingeisaidia serikali, lakini sasa hivi si tumekatishwa, pengine tumetakiwa tulipe kodi, lakini tutajuta, manake hatuna mafanikio na taifa kwa kweli litarudi nyuma siku hadi siku.
Unaambia nini sasa serikali juu ya hili ili kuona kwamba majengo yanayojengwa yanajengwa ya kisasa?
Mimi nasema kwamba Waswahili wanasema jaribu ndio utende, lakini sasa hii jaribu ndio utende si kwamba ujaribu kufanya baya halafu ndo uje utende zuri. Kujaribu ni kufanya tathmini, nikiwapa hawa nitapunguza bajeti kiasi gani kuisaidia serikali na nitasaidia wananchi vipi? Just serikali kama serikali, ili iwe ni serikali ambayo kwamba ni yenye maendeleo, basi maslahi mapana yaelekezwe kwa wananchi. Sasa nafikiria kwamba skuli zilizojengwa kwa mara hii ama mabanda ni mengi. Kama serikali ingeamua kwamba tunataka tuboreshe wananchi wetu na tunataka tujenge majengo ambayo kwamba yanakidhi vigezo vinavyostahili, basi wengekaa kwa kila wilaya nahisi kwamba kuna mafundi wazuri Ambao kwamba tayari wanajulikana kiserikali, wana ubora ambao kwamba unastahili kufanyiwa kazi, wengefanya vile kwamba hatutaki tuchukue makampuni ya nje ya Zanzibar ama nje ya Pemba ama nje ya mkoa pengine wa kusini au kaskazini, wakasema tutumie wa vijana wetu wapate ajira, lakini na kazi zetu tutafute yule ambaye kwamba atafanya kitu kwa ubora. Mimi nahisi hapa tungeenda vizuri, lakini kwa hichi tunachokifanya kwamba tujenge tu kwamba aonekane kwamba yeye anafanya lakini mwingine hafanyi, tutegemee tu mabaya kuliko ni haya, kwa sababu kwanza ni umaskini utakaokithiri, kwa sababu hatuna tena huruma, na hawa wanaofanya hawafanyi kwa maslahi ya nchi, wanafanya kwa maslahi yao binafsi, kwa sababu kama ingekuwa wanafanya kwa maslahi ya taifa ama nchi ama wananchi, kile kinachofanywa kingefanywa kikawa kina ubora. Mimi sijaenda baadhi ya sehemu, lakini kama miradi hii inasikitisha kuambiwa kwamba msingi wa foundation unachimbwa pengine sentimita 30 ama 35, inasikitisha sana. Ni jambo ambalo kwamba sifikiri kwamba hapo kutakuwa kuna umadhubuti wa jengo husika, lakini kwa vile serikali imeamua, hii athari ni ya serikali, lakini serikali ni jamii ama ni watu. Watu ndio ambao kwamba watakula hasara hii. Kwa hiyo mimi nasema kwamba tungefikiria ndio tukatenda.
Mpenzi mtazamaji wa Pena TV, na hadi hapa ndo mwisho wa kipindi chetu hichi. Mimi ni Fatma Hamadi, tuonane tena wiki ijayo.